Naam, na katika michezo, aliyekuwa mwanakamati wa baraza la kitaifa la shirikisho la soka humu nchini FKF tawi la Nyanza Tom Alila amesema kuwa bodi itakayosimamia uchaguzi wa FKF inapaswa kuwa huru na isiyoegemea upande wowote. Aidha, Alila ametaka bodi hiyo kuwa na ofisi yake binafsi na kuirai kuandaa kikao na washikadau ili kujadili jinsi ya kuandaa uchaguzi wa huru na usawa.
Muda unayoyoma huku uchaguzi wa shirikisho la soka humu nchini FKF ukibisha hodi, na huku bodi itakayosimamia uchaguzi huo ikitarajiwa kuanza rasmi shughuli ya kusikiza na kutatua kesi zinazowasilishwa kuhusiana na usajili wa vilabu. Bodi hiyo imeelekezewa kidole cha lawama na baadhi ya wawaniaji wa wadhifa wa wenyekiti akiwamo Tom Alila.
I find it is nonsensical. He chose his people that are going to be running these elections. For me, they are not independent. They need to be, if at all the independence is there, then they should not have agreed to be housed in Kandanda House. That is in itself wrong. It cannot go that way. They should be having an independent office somewhere else, where all stakeholders are comfortable to be meeting with them. They should not be using resources of FKF. They should be having an independent office where stakeholders can be meeting with them, deliberations are taken there, or issues which they are talking about. If these stakeholders have issues, they can be solving them from there.
Alila anawania wadhifa huo baada ya kuwa mwanakamati wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nyanza Kusini mwaka 2013. Wengine wanaowania nafasi hiyo ni Sam Nyamweya, Sami Sholei, Nicholas Musonye, Moses Akaranga na Boniface Osano.
But now football is played in all 47 counties, their talent. What was driving me is to bring in the force so that we can use these 47 counties as partners in that the curriculum that we need to have a long-term youth development, which can be taught in school, and then we make for them also playing surfaces, even if it is half, so that we derive these talents. Teachers are very easy to understand FIFA rules. They can be good referees.
Uchaguzi wa kaunti unatarajiwa kuandaliwa tarehe 19 mwezi ujao, huku uchaguzi wa taifa ukiandaliwa tarehe 17 mwezi Oktoba. Frederick Muoki, Darubini Michezo.